Yaani sisi Yanga tuna raha. Wewe timu gani?
Mi Yanga damu.
Na Yanga damu.
Wao ndio ni mimi mweupe. Au mambo kama yote.
Hatari hatari. Kwa hiyo Yanga hapa ni ng'ari ng'ari. Piga kelele kwa Yanga yake.
Mwanzo mwisho. Wewe.
Tupo hapa leo tuko tunaijadili muziki wa mwambao lakini pia na vivazi vyake. Maana siku hizi unapozungumzia muziki wa mwambao unazungumzia mavazi fulani ya stara. Lakini stara ambayo siku hizi imekuwa modified na mtu unaweza ukawa sexy lakini bado ukapendeza kistara vile vile. Niko na nani?
Naitwa TEDDY MHANDO. One and only ndo mimi.
Ndio wewe peke yako.
Mjini na sijalogwa na ng'aa kama unavyoniona.
Unang'ara kama unavyoona ng'ari ng'ari.
Chezea habari.
Mambo yanakuwa ndio hiyo.
Ndio hivyo tena.
Najua ni mtangazaji wa muziki wa taarabu, ulifanya kazi hiyo. Niambie, upepo wa taarabu na vile vinavyoizunguka wewe unauonaje?
Upepo wa taarab naona kwa sasa hivi kama ndo unarudi. Lakini hapa katikati ulikuwa
Ulipotea, sasa umerudi kwa kasi.
Baba Jeni bye bye, ulikuwa tayari shughuli ishaisha, lakini sasa hivi naona kama mambo wanajitahidi kurudi tena.
Ndio.
Sio kama pale katikati. Maana hata mwanzo ukifuatilia kuna maeneo ambayo walikuwa wakipiga watu wa taarabu panajaa, yani nyuma kidogo palikuwa panajaa.
Ile
Lakini hapa katikati hapa yani mpaka kiingilio kinywaji, lakini watu bado wapi hawaendi hela.
kawa vinywaji hawa. Unaona ilikuwa ni nini Teddy?
Naona sijui ni upepo au ni wao wenyewe walikuwa wamejisahau au sijajua ni kitu gani, lakini nahisi kama kuna sehemu palikuwa hapako sawa.
Kuna sehemu ilikuwa haiko sawa. Hakuna chochote ambacho unahisi labda tofauti na muziki wa zamani na sasa hivi taarabu ilivyopelekwa, labda kuna sehemu walikosea, wewe hujaiona kama mtangazaji wa taarabu?
Mimi naona sijui nikiosema hivi taeleweka. Naona kama hapa katikati walikuwa kama design hawapendani sana, tofauti na mwanzo mimi ninavyoona.
Walikuwa wanawaza kulogana.
Yani mwanzo mwisho nahisi tu wanarogana rogana hivyo, lakini pale katikati nilikuwa naona kama wanashikana sana. Hata ukisikia sijui nani nani, yani makundi yao hata ukiwaona unaona kama wana uhai, wana afya.
Wanajua
Lakini hapa katikati baadhi unasikia huyu kamsunya huyu, huyu kampiga huyu, huyu kafanyeje, kwa hiyo mwisho siku na kwa kama hawapendani, sijui walikuwa kukorogana, sijajua.
Watajijua wenyewe wakati huo. Najua kuna vipenzi vyako, kuna vitu ambavyo moyoni unasema mimi nikisikiza taarab napenda labda fulani, labda fulani. Mimi ukinitajia viko hapa moyoni, sitaki kutaja, lakini najua una vya kwako. Vipi vinakukuna ukikaa unajua hii kweli taarab, let me sikiliza kwa maana.
Mi bwana nani kuna sana, kuna Leila. Nampenda sana sana yule dada.
Leila Rashid, wimbo gani?
Sina muda. Alafu ule wimbo kipindi unatoka na mimi niko kuna situation napita, kwa hiyo kama amenitungia mimi. Kwa hiyo nilikuwa naupenda sana.
Ndio.
Alafu pia mwingine ambaye akipiga never miss ni Isha.
Isha Ramadhani.
Isha nampenda sana sana sana.
Nyimbo gani ambayo kwake
Isha nyimbo zake zote napenda, lakini ya mama ni zaidi.
Mama ni zaidi?
Sana sana sana.
Sana sana sana. Na so au ni wanawake, wanaume huna?
Naipenda sana. Kwa wanaume nao. Sasa wanaume kama wanatafutia ugomvi, maana hapa wako wengi. Kuna huyu sasa hivi kuna best yangu mzee wa Ngenga pia na roho yangu nampenda kiukweli.
Kwa ajili ya yule kibao kata sana, sio? Au
Na mwingine pia nampenda hata sasa, unajua ukitaja taarabu huwezi kuacha kumtaja mzee.
of course yes.
Mzee pia naye chaguo langu.
Chaguo la bendi gani ambayo wewe uliona imeshika, imekuja na ikafanya vyema kabisa?
Nalipenda wangu. Hii ya mzee mi kwangu ni best.
The best. Nipe sababu tatu za kufanya inakuwa the best.
Kwa sababu ya kwanza hakuna wimbo ametoa ukawa down. Mimi nyimbo zao zote nikizisikiliza zinakuwa zina peak sana. Na waimbaji wake wote ukiwaangalia unaona hawa watu wako serious, kwa sababu kuna bendi zingine unazisikia, kuna wengine makundi mengine unayasikia, lakini unaweza kukuta aliyeimba vizuri huyo.
Mmoja.
Wengine wote wanakuwa kama fulani hivi. Lakini kwa upande wa bendi ya mzee kiukweli ukimsikiliza dada mtu yuko vizuri, ukimsikiliza wote wako very.
Wote. Wote. Mashallah. Okay, nani amekaa kwenye game na ukaona kwamba katika muziki wa taarabu anatakiwa kupewa maua yake, kila sehemu ana cover na ana fit? Nani?
Kwa wanawake na mama yangu mmoja yule yule mama apewe kwa kweli, mwana hawa apewe. Yani ningekuwa mimi ndo natoa tuzo ningempa mamangu yule.
Mwana ungempa mwana wale. Ameendelea kuwa vyema kabisa.
Hayo ni maoni ya Teddy jamani, lakini najua kila mmoja akikaa kwenye sinia nampa nafasi yake, na yeye anasema kile ambacho anawiwa kukisema kama ambavyo Teddy amesema. Lakini kumbuka tuko katika muziki wa taarabu na hili ni sinia. Sinia ukiacha kusikiliza muziki na mashairi na vinanda vyake, lakini kuna mavazi ya muziki ambayo leo sisi tumependeza na Desire Bridal ambao ndio ametuvalisha na wakasema kwamba sisi tunatoa nguo hizi kwa sababu tuna punguzo maalum, tunaelekea katika sikukuu ya Eid al-Hajj ambayo wanatakiwa watoto wa kike waende katika sehemu mbalimbali wakiwa na mavazi ya stara. Kwa hiyo yapo hapa vivazi kama hivi, ukivitaka Desire Bridal unavipata. Tuyaongelee mavazi ya stara hususan katika muziki wa taarabu, yapi ni suitable kwa ajili ya kwenda kwenye taarabu? Unaona hii ni sawa sawa.
Mavazi yanajulikana, japokuwa kuna wale wanaokengeuka, anaamua tu kujilipua anavyotaka.
Tuambie kuhusiana na mavazi.
Mimi niwaambie hivi kuhusu mavazi, hata kama biashara matangazo, lakini ifike sehemu sasa tuwe tunajua jinsi ya kuchanganua.
Ndio.
Unakuta kwenye haya masuala yetu ya taarabu tuna mavazi yetu na unapendeza.
Ndio.
Mfano kama hii hapa, wala hata sio gharama.
Si ndio? Ndio.
70,000 yako tu umeng'aa, umependeza. Yaani ung'ai ngai, yaani una baya na mtu. Lakini sasa niwaambie tu wadada, sasa hivi mambo ni mengi, mambo yameshakuwa, utandawazi ni mwingi, mafasheni ni mengi. Kwa hiyo hata kama unaona hili kama unaona kama lina kubana lina kunini kidogo, unaweza ukachukua na ukalidesign pia unavyotaka.
Unavyotaka wewe.
Lakini bado ukabaki kwenye stara.
Ndio.
Kwa hiyo niwaambie tu jamani, hata kama ni biashara ni matangazo, muziki wa mwambao unatakiwa nguo za stara kama hivi, uvae upendeze.
Unaweza ukavaa tight yako ndani nyeusi hapa na kitop chako hapa crop cheusi ukakaa hapo bado na ukatokea.
Ehe. Safi kabisa. Ehe, au kama hivi, kama hivi ulivyovaa umependeza.
Umeniona?
Ehe, safi classic, hapo safi, hapo umependeza.
Na bado
Alafu alafu pia bei nafuu.
na imetoka Uturuki.
Hatuna mambo mengi.
Mambo yanakuwa mazuri.
70 yako tu umeng'aa, umevaa, umependeza.
Umependeza. Kwa hiyo nyinyi hapa Desire Bridal kipi mnazingatia hususan katika mtoko huu wa Idi na mtoko wa kwenda katika muziki huu wa stara?
Sisi kwanza hapa tunachozingatia sana sana, sisi tunapenda kutoa vitu ambavyo ni bora. Unavaa kitu quality, yani so unanunua nguo leo ukifua tena imeshavurugika, hapana. Ndio maana hata sisi vitu tunachukulia sehemu ambazo zile kidogo unajua kabisa iko vizuri. Nguo zetu sisi nyingi tunachukulia Uturuki na unajua sifa ya Uturuki.
Yes.
Hawanaga mbambamba, kazi hawana kazi mbovu. Kwa hiyo sisi tunazingatia sana ubora kwa mteja wetu.
Kwa mteja.
Tunataka unapovaa uvae upendeze. Hatutaki yale mambo umevaa wewe hapa Sakina, ukitoka unakutana na watu kama 20 wapo kama wewe.
Au unaenda ukilivua alifai tena.
Hapana. Hapana. Sisi tunakupa kitu ambacho ni bora, hata unapotoka watu wanakuona yes, kavaa kapendeza.
Ndio.
Tunazingatia sana namba moja. Namba mbili, sisi pia mteja sisi kwetu ni mfalme. Na ndio maana kwa sasa hivi msimu huu tuna sale, tumeshusha baadhi ya vitu ili kila mtu apate. Kama ulivyosema tunaelekea kwenye sikukuu, ehe.
Idi,
Kwa kila mtu avae apendeze. Usimwaibishe anayekualika. Kwa sababu mtu anakualika afu unaenda unavaa vitu ambavyo havieleweki, unakuwa unamwaibisha.
Ndio.
Ehe, kwa mimi niwaambie tu jamani, mje karibuni sana sana sana, tuna sale ambayo ukija ukosi kitu. Sisi hapa tuna viatu, tuna kama hizi nguo kama hivi unavyoona, tuna pochi, tuna wedding dress, yani tuna kila
Ni hivi bado mnavalisha maharusi wa Kiislamu? Niliona kuna mlileta nguo matata.
yeah. Tuna kila kitu tena kwa ubora. Tuna nguo za harusi mabi harusi wa Kiislamu, tuna nguo za harusi mabi harusi wa Kikristo, tuna evening dress, yani mfano umepewa mwaliko wala wa send off wa harusi wa nini, hata dinner zile party pia tunazo zile nguo. Na tuna nahisi yani katika Dar es Salaam hii sisi ndo tuna bei za kawaida, lakini nguo quality.
Nzuri na kwa quality kweli kweli.
Ndio.
Kwa hiyo huo ndio ubora ambao mmekuwa mkiuzingatia. Hivi mtu siku hizi kuna mlipuko ule ambao kama tumeuzungumzia hapa, tuuongelee kidogo kiundani kwa sababu nawe najua ni mdau wa muziki wa taarabu. Mtu anapokwenda katika muziki wa taarabu, ni sahihi kuvaa nguo gani hasa ili aonekane amependeza na bado ameilinda heshima yake?
Kwanza muziki wenyewe jinsi ulivyo tu ni umejistiri.
Kistaarabu.
Ehe, hata maneno yake yenyewe yamekaa kistaarabu. Kwa hata ambao unakuwa unaenda katika shughuli kama zile unatakiwa pia uvae kistaarabu, upendeze. Cha msingi uvae upendeze. Kuna manguo kama haya makubwa, kuna yale mengine unajinakshia nakshia mwenyewe.
Pendeza.
Siku hizi mafundi pia wamechangamka, wako vizuri, unaweza na magauni kama haya sisi tunayouza hapa. Ehe, kwa hiyo ni kuvaa kujistiri.
Na upendeze.
Na watu watoe ile dhana kwamba ukivaa manguo makubwa upendezi, sio kweli. Usimuona mimi na wewe hapa tunapong'aa.
Tumenoga na tunaingia popote hapa.
Ehe, kwa Tena kwa heshima kubwa.
Tena kwa nafasi.
Ehe.
Na
Kwa hiyo mimi niwaambie tu jamani, mavazi ni haya na ndio unaopendeza, kwa sababu ukivaa hata zile nguo fupi kwa kweli sio kweli.
nimeambiwa mzigo mpya umekuja.
Tuna mzigo mpya mpya alafu mpya tena.
Alafu nimeshangaa sijawahi kuona mzigo unakuwa mpya afu unashushwa bei, unashushwa bei hapo hapo ili watu wapate.
Yaani ndo kila mtu apate, kwa sababu sikukuu inakuja, tunataka kila mtu apate. Alafu sisi Desire ni kwa ajili ya watu wote. Ehe, yani sisi Desire hatutaki kusema basi sijui huko A B C D. Sisi ni kwa ajili ya watu wote, na ndio maana tumeleta mzigo. Mzigo umekuja nani hapa? Ehe, lakini tumeshusha kwa sababu kila mtu apate.
Jamani, unapoona nywele yangu hapa imepata treatment ya kutosha nzuri kweli kweli kutoka hapa hapa Desire Bridal. Nilikuja nikamwambia nani, ndugu yangu Pendo, mimi mwenzio nywele zangu kama zimepigwa bomu, sijui hata zilifanyajwe, lakini kwa kifupi zimeharibiwa. Akaniambia wewe ndugu yako nipo mjini afu unakaaje huko unalalamika nywele? Niambia sina nywele, zinaisha naziona nywele zangu. Akaniambia njoo wewe. Nikaja ndugu yangu. Kwa hiyo mimi steaming bwaga siipendi, lakini nikwambie ndani ya Desire leo nimeenjoy steaming bila kujisikia na lalamika, kwa sababu moto wake sijui ile dude ni nini. Ile ni mashine mpya au inakuwaje hiyo?
Ndio maana tunasema Desire tunajali sana mteja. Lile huwezi kuungua kwa sababu kile ni kitu kwanza ni unique.
Sijaungua.
Zunguka Dar es Salaam huwezi kukipata.
Ndio.
Sisi tunajali sana ubora, kukupa huduma bora.
Kwa kifupi nywele yangu kwanza nimerelax, lakini kumbuka hii nywele nimeretouch leo leo leo, lakini unaona bado ipo, kwa sababu unajua kwa kawaida ukiretouch unaona nywele imeondoka, unaona kama vile manyoya ya paka, lakini ndani ya Desire leo nywele yangu nimeretouch leo, lakini bado imejaa na nikabanwa namna hii hapa ndani, nikapendeza tena simple tu, ambayo na kwa ajili nifanye kipindi hapa, lakini na mtoko wangu, na mtoko nipata mtoko mmoja maalum sana ubalozi wa Italy. Kwa hiyo ninaenda kama hivi unavyoniona hapa, nikitoka hapa ninaelekea huko na kivazi changu, kwa sababu ni penyewe ni mambo ya tradition. Kwa hiyo nitavaa hivi hivi na unywele wangu, basi mambo yanakuwa mazuri. Ukitaka kutengeza nywele njoo hapa, hautojutia hata kidogo. Huduma gani nyingine? Nimeona kuna mambo ya kucha pale na nini, miguu.
Sisi tunatoa huduma, ndio maana hata ukiangalia jina letu tunajiita Desire Bridal and Beauty Parlor.
Mimi nimefurahi ile ya gaga ile.
Yeah, ehe.
Gaga la mwanamke, maana watu wamehifadhi magaga.
Sisi tuna deal mambo yote. Tupo kwenye pedicure, tupo kwenye manicure, tupo kwenye kucha, tuna rangi original kabisa na ni za kwetu sisi.
Wenye.
So zile za kwenda kuokota kuokota kwa hapana.
Hapo hiyo ni brand.
Tunaagiza sisi wenyewe, na hata ukiangalia pale zile rangi zetu ni za kwetu sisi, utakuta saluni nyingine. Alafu pia tuna huduma ya wax, tuna huduma ya facial, tuna huduma ya makeup kwa maharusi, tuna huduma ya
Hapo kwenye wax hapo.
yani kote kote.
Mimi kwenye wax hapo.
Ndio maana tunaitwa beauty and parlor.
Pala,
Maana yake tunabeba vitu vyote.
Vyote mnachukua.
Tuna massage, tuna single. Yaani wewe ukitukabidhi bi harusi wako, wewe unaondoka unakuja kumchukua, mnaondoka wote.
Mkiwa mmependeza.
Mmependeza.
Na kuna masomo na mamwala hapa hapa tunafundaga.
Yaani sisi tumemaliza. Yani tumemaliza.
Naomba nikupe nafasi ya mwisho ya kuongea chochote kuhusiana na mavazi ambayo hayo umesema yapo, lakini vile vile chochote kuhusiana na Desire Bridal.
Okay, mimi cha mwisho kabisa ni wakaribishe watu, yani watu wanaopenda kujipenda. Sasa chaka ni moja tu. Waje Desire Bridal, hakuna kitu utakosa. Sisi tuna kila kitu na bei zetu ni za kawaida sana. Usitishike kusikia sijui, hapana. Sisi uje hapa tutakuhudumia huduma nzuri na kwa wakati. Utasuka kama unataka kusuka, utafanya pedicure kama unataka kufanya pedicure.
Kila kitu.
Kama unataka gauni za harusi na tupo kwenye sale. Kwa sababu kama yani sisi tunataka kila mtu apendeze. Na ukitaka mambo ya makeup pia yapo, magauni kama haya yapo.
Na kila kitu kipo.
Kila kitu kipo. Mimi ni watoe mashaka.
Nimevutiwa pia na nywele. Watu waliokuwa wameharibika nywele, mnakuwa mnatoa pia elimu kuhusiana na nywele, lakini nimeambiwa kwa ajili ya ngozi. Kama mtu ana swali lolote, mnawape namba yako ili waweze kupiga kuuliza.
Okay, sawa. Watatupata kwa 0718 33 33 95. Naomba nirudie 0718 33 33 95. Piga muda wote, saa yoyote inapatikana hewani. Yaani hiyo 24/7.
24/7 unaipata. Kwa hiyo sina muda huo ndio nyimbo ambayo unaitaka.
Sawa, nitafurahi sana.
Iondoke nayo, utafurahi. Kutoka kwa Leila Rashid.
Sawa kabisa.
Nani alikuuzi shoga yangu ya dunia?
Mambo tena ya dunia.
Nari nari.